Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye hili game. Tunaamini kwamba kila siku mzee wa kulobulobu unakuwa na lobu mpaka mitaa ambayo pengine unakuwa utegemei kabisa. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, ukinicheki kwenye mitandao pia inakuwa hujakosea sana. Wakati huo pia tunashukuru kwa wale ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo mazuri tunakuwa tunahakikisha yanakuja kwa wakati kabisa. Sasa leo nimetembea tembea mpaka kwa mtu mmoja ambaye mi naamini ni kipaji kikubwa sana Tanzania. Ukiona mtu ana manage kwenye game labda mpaka miaka 20, 10, basi jua ni mtu ambaye ana jungu kuu alikosi ukoko, yani ana vitu vingi ambavyo watu wengi wanamtegemea. Niko na Bablum Kisauji ambaye nafikiri watu wengi sana mnamfahamu, ila leo tutapiga naye story. Kama umfahamu utamfahamu sana leo. Bablum, niseme pole na majukumu na hongera na kazi.
Yes, asante sana.
Tunatambua mchango wako sana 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 sana. Pengine kwa kuanza, Bablum, unaonekana ulikuwa unafanya mziki wa taarabu na nini na vitu kama hivyo vingi, hayo yote tutayajua. Hili jina unalolitumia pengine mtu alijue kabisa ni la vyeti au ndo la ugali?
Bablum ni nembo ambayo ndio ya bendi yangu tangu nimeanza.
Mm.
Ya, tulianzia mjini Tanga.
Mm.
Kwa hiyo Bablum lilitokana na neno Salim. Ni mtoto wangu wakati tunampata mtoto wetu anaitwa Salim.
Mm.
Sasa watu walipokuwa wakija kumwangalia hawamwiti Salim, wanamuita Bablum. Yaani ile lum ni kifupi cha Salum.
Salum.
Na Bob ni kama vile Bob Junior, Bob Michael.
Bob Junior.
Sasa mimi nikalipenda lile jina lilivyokuwa limekaa kaa. Wakati huo tunatafuta jina, yani hatujaanza.
Mm.
Kwa hiyo nikalipenda tu nikasema mbona limekaa utamu utamu hili. Kwa hiyo ile Bablum yani ni Bob Salim.
Okay.
Kwa hiyo nikalitengeza tengeza ndio likawa hivi.
Kwa hiyo ni jina la mtoto, sio jina lako wewe ambalo.
Sio la kwangu.
Okay. Kwa hiyo Bablum ni kama unavyotumia kwenye lebo zako za vitu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Pengine tuanze kupata historia yako kwa ufupi sana, asiyejua ajue kwamba ndio huyu. Harakati za muziki zilianza lini na pengine kitu gani umeshawahi kufanya watu wakakikumbuka zaidi katika muziki?
Mimi nilianza mziki mwaka officially nimeanza mwaka 85. Nilianza na bendi moja inaitwa The Young Novelty iko Tanga. Ilikuwa bendi ambazo zile zilififia. Na mzee huyo Kisauji ni baba yetu sisi ambaye pia alikuwa anamiliki bendi. Ndio inaitwa hiyo The Young Novelty
Okay. Tanga.
Tanga. Kwa hiyo yeye alipofariki ile bendi ikawa ipo ipo tu ikafa. Mimi nilipomaliza shule nikasema ngoja nikaifufue. Kwa hiyo nikaifufua kweli, iliporudi wazee wazee wale wakarudi tena, pakawa pana figisu figisu fulani, tukatoka tukaingia kwenye bendi ya Black Star, nayo pia ilikuwa imekufa, ya kina Bi Shakila marehemu.
Bi Shakila ambayo alikuwa pia nakumbuka alikuwa akiimba JKT na vitu kama hivyo, si baadaye.
Yes. JKT alichukuliwa baadaye sana, lakini mimi nakuzungumzia miaka ya 80.
Okay.
Lakini wakati huo Bi Shakila ameshahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo ile bendi ilikuwa pia Black Star imekufa. Tukatoka vijana tukaenda tukai boost, ikaja juu, ikatokea historia ile ile, wazee wakaja wakaleta figisu.
Yeah, yani walipoona mafanikio mmeanza kurudi vizuri wakarudi.
Na kipindi hicho hatupigi muziki kwa ajili ya biashara, tunapiga kwa sababu tunaupenda.
Mm. Starehe.
Hakuna malipo.
Mm.
Lakini tulikuwa tunapiga kazi sana. Sasa kilichoponza zaidi mimi kwa nini nimeanzisha hii Bablum ni kwa sababu tunafanya kazi, hatutaki hela, lakini sasa zile pesa zinazopatikana hawanunui vyombo.
Mm.
Mimi wakati huo nimeajiriwa na mzee wangu kwenye construction ya malori, yale matipa ya ujenzi. Kwa hiyo vyombo vinaletwa, na kipindi hicho hakuna maduka ya vyombo vyombo vya muziki.
Mm.
Wanaleta mabaharia, kama kaleta kinanda, kaleta booster, hawanunui.
Kinanda.
Mimi nachukua pesa zangu zile ambazo nafanya kazi, namuomba brother yangu ambaye ni Meya Kisauji wa Tanga, naomba aniongeze kidogo, nachukua naweka nyumbani.
Mm. Okay.
Na mwingine pia marehemu kakangu anaitwa Dibu, ni maarufu sana Dar es Salaam. Yeye pia anachukua vyombo Msondo huku, kipindi hicho Msondo wakipata vyombo vipya, yeye ananunua cha zamani, anatia kwenye basi, ananiletea.
Mm. Anakuletea.
Sasa ikafikia wakati wale Black Star hawawezi kupiga show, hawana vyombo mpaka wakodishe vyombo vyangu. Na vijana wenzangu wananiambia, sasa bwana wewe ushapata kila kitu, kwa nini usifungue bendi?
Kwako. Mm.
Nikaona kweli, tukaanza mazoezi ya siri siri. Ndio chanzo kifupi kwamba ilianza hivyo Bablum. Yeah.
Na kwa miaka hiyo pengine ni kuna nyimbo ambazo zilitoka katika bendi yako na zikafanya vizuri, ungewakumbusha watu kidogo?
Wakati huo tuko Tanga tulitunga nyimbo nyingi nzuri, na kihistoria ITV ile mfano imefunguliwa na bendi 4. Walitukatia kila kitu, gharama zote, kututoa Tanga kuja kufanya video kwa sababu walikuwa hawana video za taarab. Kwa hiyo tulikuwa sisi Bablum, Shikamo Jazz, Tatu Nane na Bima Modern Taarab.
Okay.
Kina Mariam Nylon watu wanawakumbuka, mwanamke alikuwa na sauti sana. Kwa hiyo ndo tukaja tukafanya video. Zile nyimbo zikaanza kidogo kidogo kusambaa, tukapata ari ya kuja kuhamia Dar es Salaam. Unaona? Mimi nilipata safari ya kwenda Marekani mara ya kwanza, lakini niliporudi sasa nikaona da, kwa nini tukae?
Kwa sababu ya muziki huo huo. Okay.
Kwa nilikaa tu kama miezi 6 hivi nikarudi, lakini kurudi nikaona kwa nini, why don't we change yani? Kwa tukaondoka Tanga tukahamia Dar es Salaam. Ndio tulipotoa ile nyimbo ya Asu.
Asu nini?
Yeah.
Asu ile aloimba Misambano, ina maana ameimba ile ni cover au ni yeye mwenyewe akiwemo?
Hapana. Misambano alikuwa ni mwanamuziki wa Toti. Tukitaka kujua ukweli wa Asu, kwa sababu sisi wenyewe pia alikuwa hatuujui. Kwa hiyo walipofukuzwa Toti wasanii watano, mimi ndo nahamisha bendi Dar es Salaam.
Okay.
Nikawachukua wote.
Ambaye alikuwa nani na nani?
Marehemu Hussein Kibao, marehemu Tajiruna, Brako wa Chitosa, marehemu Sheba Juma, wale waliokufa na ile 5 star wale, na yeye Misambano.
Okay. Five Star.
Nikawachukua wote tukaungana
Hiyo mwaka gani sasa?
97, mwaka 97.
Okay.
Kwa hiyo ndo sasa Misambano akatuletea mashairi na baadhi ya midundo kwenye ile nyimbo. Sisi hatujui, akasema mimi nina nyimbo yangu, umeona? Basi tukamwambia, mbona hatuielewi? Sisi tukakaa chini na ukongwe wetu tukaitengeneza.
Suka upya.
Ehe. Ile nyimbo ikaenda yenyewe bila promotion, bila kufanyiwa chochote, yani watu tu wakatokea.
Ikapendwa.
Imekwenda imekwenda, ile nyimbo imehiti sana. Napata tena trip ya kwenda Marekani. Nimekwenda nimerudi mwaka 99 nimerudi wakati baba wa taifa anafariki.
Fariki.
Yeah. Kwa hiyo mimi ghafla tunapiga siku moja kata ya 14, kuna bwana mmoja kata ya 14 Temeke. Bwana mmoja hatujaanza show akaja akatafuta kiongozi nani, akaambiwa yule pale, akaja. Bana, samahani sana, mimi naitwa Abasi Abakoya. Nimetokea Burundi.
Okay.
Mtu mzima eji zetu. Akasema bana, mimi nimekuja kwa nia njema sana. Kwanza kuwapongeza mlivyoipiga Asu. Asu ni nyimbo yangu.
Ukaanza eh?
Mimi nikapata kidogo vile vipele vya baridi. Nimekuja kushtakiwa au vipi hapa? Kaambia okay. Akasema no, sikuja kuja kwa ubaya. Nimekuja kukufahamisha. Sisi tumeisikia Asu. Akaja na cassette kipindi hicho. Akasema shika hii cassette ina nyimbo hizi.
Ndio.
Nimetoka kwa nauli yangu kwa kukutafuta wewe. Nakupa hii Burundi.
Akitokea Burundi.
Yes. Nakupa hii cassette usikize Asu ilivyopigwa Burundi. Asu ni nyimbo yangu. Asu ni Asumini, ni mke wangu wa ndoa. Niliitunga ile nyimbo baada ya kukwazana tu kidogo kwenye mambo ya kifamilia. Ehe, lakini nilipotunga ile nyimbo mke wangu akarejea. Wakati huu Abdul Misambano ni mcheza show kwenye bendi yangu inaitwa Superstar ya Burundi. Kwa hiyo kwa vile nafikiri Misambano yuko pale miaka mingi, akawa ile nyimbo anaijua. Sasa alipoileta kwetu akasema katunga yeye. Kwa nini unakula jasho la mtu? Akasema no. Nikamwambia basi naomba leo panda stage uimbe, sisi tukupigie Kitanzania, wewe uimbe Kiburundi. Yaani kipindi kile kama kungekuwa tuna simu au nini hivi kamera.
Inge.
Umeona? Lakini kwanza ile shock na mtu kaja ghafla usiku, nilikuwa sijategemea kama atazungumza maneno kama yale. Lakini nikamwambia basi sawa, sisi tunafurahi, tunashukuru. So kuanzia leo mali yenu, yani mlivyoiboresha, mimi nimefarijika, mke wangu kafarijika, lakini mjue tu kwamba hajaitunga Misambano.
Sasa kwa kipindi hicho Misambano, baada ya kumuuliza pengine tujue ilikuwaje, akasema nini yeye?
Hakuwepo kwenye bendi yangu, alirudi Toti.
Okay.
Alirudi Toti, akawa hayupo kwenye bendi yangu. Lakini
Lakini we kipindi hicho ulikuwa unashiriki zaidi kwenye kupiga vyombo kuliko kuimba.
vyote mimi nafanya. Yeah, mimi naimba, natunga, napiga vyombo. Yeah.
Tunaona muziki wa taarabu sasa hivi umeshuka sana, hasa nikiamini kwamba soko la singeli limeua taarabu sana. Pengine kwa maoni yako wewe, nini ambacho unakiona kwenye kuenzi muziki huu ambao ndio leo mafanikio ya vijana wengi wanatoka kwa sababu ya kutoa baadhi ya vionjo vya taarabu? Wewe unalionaje hili? Na kuna athari yoyote imeua muziki huu?
Mimi naweza kusema wazee wenzangu labda waliokuwa wakipiga taarabu ni wavivu na hawataki kwenda na wakati. Dunia sio jiwe, inabadilika. Unaona, kwa hiyo tungo zao ndio zinasababisha, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi viumbe. Mimi ninayetunga siujui mziki kuliko wewe unaisikiliza. Kwa sababu mimi nikitunga nyimbo nani anaipenda? Sio mimi, ni jamii. Kwa sababu jamii wanataka nyanya, wewe unaendelea kuuza madafu. Huwezi kwenda. Unaona, kwa hiyo dunia inabadilika. Sasa mimi nilimpongeza sana na nitaendelea kusema hivyo hivyo kwa sababu tangu hata mzee Yusuf alipoanza mimi nilimfurahia na nishawahi kuhojiwa nikasema kwamba alianzisha staili yake, ameubadilisha, akaja juu, akatokea mtoto Isha Mashauzi. Umeelewa eh?
Na mashauzi yake.
Umeona, yani ikawa kitu kinakwenda. Baada ya pale Mashauzi wakaja sijui ni Tara Dance. Umeona? Sasa huku kuja kuacha tu mzee Yusuf, nafikiri watu kwa sababu ukichunguza sisi historically pia ukisikiza taarabu za zamani sisi tulizikuta hizo za Black Star, za Yanga Novelty.
Shughuli kama imeisha.
Tulipoingia sisi Babloom tukaja na modern taarab.
Ndio.
Watu wakaikubali. Mabadiliko yakaja, wakaja kama kina East African Melody, wakaja na Rusha Roho. Watu wakakubali. Sasa ilikuwa vitu vinakwenda. Na haiwezekani kila siku abakie mtu fulani tu mmoja mmoja, lazima changes ziwepo. Sasa sijui generation ya sasa hivi wanafikiria nini, ni wavivu wa kufikiri. Wao wanaigana tu. Sijui Thabiti Abdul katoa hii na mwingine amsikiliza, anachukua kipande cha hapa anakigeuza kinyume nyume inakuwa nyimbo. Sasa wanaosikiliza sio wapumbavu. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Sisi tulikuwa tunatunga nyimbo kutokana na historia za ukweli, fikra, maongezi ya kwenye vijiwe. Lakini watoto wa sasa hivi ni masebene tu, hakuna message.
Kisauji, wewe unaamini kwamba kuacha taarabu kwa Mzee Yusuf pamoja na kufariki hayati Kijoti, naamini Issa Kijoti, kumefanya taarabu ife kabisa?
Taarabu haiwezi kufa, wanaokufa ni wale wanaotengeza taarabu. Umeelewa? Na hiyo pia ni chachu moja wapo pia. Nafikiri ndio hivyo, hakuna la ziada. Yaani uchawi ni wale wenyewe wanaoshiriki, kwa sababu kama vyombo vipo, studio zipo, watunzi wako wapi? Wanaoimba wako wapi? Hilo ndio swala la kujiuliza manake. Taarabu haiwezi kufa, itabaki labda inadunda dunda kama kitenisi, lakini kwa nini hamjitokezi kufanya kitu? Sisi tulishafanya. Na ndio maana sasa hivi nataka niwashtue hawa vijana kwamba mimi sasa, mimi nipo. Nafasi tulikaa kimya, tumewapa, hamfanyi kitu. Wallahi vile mimi siku moja nimekwenda kwa Alikiba mwanangu sana. Umeona eh? Katika kupeana mawazo nayo video, anambia baba, una nafasi nzuri sana. Sisi kwenye Bongo Flava tuko kama 800. Kuna fujo, yani mpaka utoke. Anambia taarabu nani wewe atakupiga? Nani yani simuoni. Mzee Yusuf kastaafu, hakuna mwingine akufanya. Anasema hiki kitu unachokifanya hiki. Yaani wewe huna kupiga hodi, huna chochote baba, baba nenda.
Okay, nimeona ujio wako mpya hivi sasa hivi.
Unaona?
Wimbo wa Just a Friend ambao umeutoa hivi karibuni.
Juzi tarehe 31.
Tarehe 31 ndio umetoka. Una maazi kama ya zuku fulani kwa mbali, ukiangalia tena kama charanga, sijui si charanga. Kubadilika kwako, pengine umeona nini mpaka umeingia sasa kwenye kubadilika? Manake sio yule tunayekujua leo, Just a Friend imekuja kivingine. Na maudhui ya muziki huu pengine ilikuwa ni nini?
Yani Just a Friend nikikwambia imeanza nimeitunga lini huwezi kuamini. Hii nyimbo wakumbuka nilitoa nyimbo na Ray C ile nikikupa utalewa na nikikunyima dhuluma 2003.
2003.
Ile inakwenda kwenye hit na jamii inaijua sana.
Okay.
Nikawa nishamtungia Ray C nyimbo inayofuatia ndio hii sasa 2004.
Ambao umeimba sasa hivi Just a Friend.
Yes, nimeitunga mwaka 2004.
Na 4.
Kukawa kuna miingiliano fulani, Ray C anakwenda zake Hong Kong kufanya hivi, kawa kuna misunderstanding fulani. Sasa hapana, nyimbo sio nyanya, nikaiweka library.
Okay.
Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo hii nyimbo hatukuirekodi.
Na mlifanikiwa kurekodi kabisa. Okay.
Ndio nakwambia yeye niliwahi kumtumia kipande kipindi hicho, kasikiza kidogo, sasa baba nakuja, umeona?
Kwa mashairi tu.
Lakini kule akawa yeye amebanwa, yuko China na miziki hii alikuwa anafanya show zake. Kwa alipoona kile kipindi kimepita, mimi nikaitia library. Sasa hii wakati nimeanza kufungua hii studio na maproducer wengi sana, ina mikono, yani hii nyimbo haina sababu ya kuwa mbaya wala kutokupendwa. Kwa sababu siku hiyo tunatengeneza nyimbo nyingine na producer mmoja, mimi umeme ukakatika. TANESCO ilikatika umeme, mimi nikawa nimekaa zangu sitting room, producer yuko kule anapiga story, umeme ukarudi. Mara nyingi ukirudi unaupa kama dakika 5 10. Sasa aliporudi yule producer mmoja anaitwa Karali. Namsikia kashawasha kompyuta anagonga gonga biti. Sasa mimi niko kule, wewe tulikuwa tunafanya nyimbo nyingine, mbona huku mimi sasa vile anavyoipiga
Na kule nako kichwani inakuja.
ile na, mbona huyu mtoto anapiga kitu cha mwaka 2004? Mimi nikasema ngoja ninyamaze, nikafungua mlango nikamfuata. Nikamwambia wewe, tunafanya kazi nyingine unafanya nini? Sasa baba nimeona tu napoteza poteza muda nagonga biti. Nikamwambia ugongi biti wewe subiri. Niwekee hiyo biti. Ndio ilivyoanza. Nikamwambia hii biti ina feeling nayo ya mwaka 2004. Leo 2019 naona una hisia ambazo ninazo mimi, sasa niachie hii biti. Bwana we. Kikaanzia hapo. Na maproducer hao wawili.
Wawili.
Na mimi mwenyewe pia ni producer vile vile. Producer wa kujifunza, lakini ni producer wa audio na video, kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo alipokuja producer wa pili anajiita Blaza mwenyewe, anapenda kujiita Blaza. Papa papa. Baba, mbona hiki kitu hivi? Umeona? Kwa hiyo hiki kitu kina baraka nyingi sana, kwa sababu nakutajia kwa ufupi tu walioshiriki. Yani hii nyimbo tu ina miezi 9. Yani ndo juzi naitoa.
Ina miezi 9 ipo kama ipo store.
Yani hiyo kuitengeneza upya kutoka 2004 mpaka 2019, eh? Na hiyo 19 yenyewe sio hii Disemba ya Januari ya 2020. Tulianza tangu labda June au Mei mwaka jana 2019.
Hii ni Februari sasa hivi.
Umeona? Kwa hiyo kila siku hatutosheki. Nikasema hapana, nikitoa kitu nataka kidumu. Yaani sitoi kitu miezi miwili mitatu kimekufa. Kwa hiyo hapo kunaangalia, kuna mkono wa Karali, kuna mkono wa Blaza, wote maproducer hao.
Bado wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe niache mbali. Kuna mkono wa Hamadai yule wa The Mafik.
Okay. Wa The Mafik namfahamu.
Yes, michango yao mikubwa. Kuna mkono wa Kasimu Mganga.
Okay.
Kuna mkono wa jamaa mmoja anaitwa Mapicha Picha.
Kila mmoja akaweka kitu chake huko.
Yes, na feeling. Hata ukija hapa wewe ukizungumza kitu, hata usipogonga au kufanya nini, pengine wazo lako unashiriki kinamna moja au nyingine. Kuna mkono wa huyu mdogo mwingine anaitwa Abikazi. Kwa hiyo kuna watu kama 7 yani wanaichangia nyimbo moja.
Saba hivi. Video umeenda kufanya nje. Hapakuwa na mazingira ya kutosha au uliamua nini uliona mpaka ukaenda kufanyia Falme za Kiarabu?
Ile video ina mchanganyiko wa bongo na nani, lakini ni location nzuri tu, ni bongo na Oman.
Okay.
Yeah. Na kwenda, kwa nini nimekwenda Omani? Ni mtu kaniona YouTube akadhamini yeye kila kitu, tiketi, malazi, kufanya nini, asema mimi nimependa, alipenda nyimbo yetu moja ya taarabu, nisaidieni, mwambieni nampenda. Kwa hiyo alilenga upande wa taarabu, tumefanya nazo tayari clips.
Hebu imba kidogo wimbo.
Nampenda anajua, hanipendi najisumbua, nakonda naugua, yeye hakondi anatanua, nauguza hizi nyonda zinanisumbua, nampenda hanipendi ataniua. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo aliziona YouTube audio zile nini akapenda, akasema mimi nakudhamini kila kitu uje huku. Kwa hiyo nimefanya kule nyimbo 3. Lakini yes, video yeah.
Ukiwa Oman. Video na maana yake. Okay.
Yeah, lakini nikasema hapana, ngoja nianze na hii. Na hii nyimbo ina mahadhi ndani ya taarabu, ina bongo flavor, ina zuku.
Zuku
Yani nimefanya kusudi kwamba vijana tupo, angalieni sana.
charanga kidogo.
Unaona? Yani ndio hivyo yani.
Okay, mi naweza kusema kingine nimeona mule production iliyotumika pia ni ya kwako, ambayo ni Babloom.
Yeah. Babloom Studio, Babloom Production, yeah.
Huwa ishafanya kazi zingine au hii ndo ya kwanza?
Hapana, mimi nafanya kazi zangu mwenyewe tu. Kwa sababu bendi yangu ina material, ina nyimbo nyingi, ina kazi nyingi yeye yenyewe kama yenyewe. Sikatazi mtu mwingine kuja, lakini studio yangu sitaki iwe kijiwe. Maana studio nyingi zinakuwa kijiwe. Studio yangu ukitaka kuja ni kwa masaa. Wataka nikupe masaa mangapi? 4, fanya kazi yako. Na 4 kweli nakufukuza. Yaani yes, yes.
Ndio utaratibu uliojiwekea.
Siangalii sana labda pesa wala siangalii huyu ni nani, lakini nataka twende kwa system. Appointment Jumatano Saa 4 mpaka saa 10 kwisha. Nyimbo haijakwisha, toka tupange nyingine. Lakini
Hauruhusu tena mtu.
lazima iende kwa time kwamba imeshindikana, acha, kwa sababu vichwa vinachoka sometimes. Kwa nini kile kitu akikwisha, ina maana ubongo wako umefreeze. Kiache. Wao wanalazimisha, saa nyingine mtu anakuja saa 4 asubuhi mpaka saa 10 ya usiku. Huwezi kutengeneza nyimbo moja kwa siku moja, haiwezi kuwa nzuri. Ubongo unachoka. Tena ukichoka ubongo unakutuma kabisa nimeweza, kumbe hujaweza. Umeona?
Maanake unalipua.
Yes.